إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، ما زلنا في الدفاع عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر بعض مناقبهم. Bado twaendeleza silsila yetu kama tulivyoahidi, baada ya kuzungumzia kwa ujumla fadaila na manaqib as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, na tukasema leo biidhnillah tutazungumzia baadhi, kwa kuwa hatuwezi kuzungumzia fadhaila zao zote kwa ujumla, baadhi ya fadhail na manaqib za Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa an ashabi rasulillahi ajma'in. Abu Bakr as-Siddiq ambaye ndiye khalifatu Rasulillah, Abu Bakr Siddiq ambaye ndiye awwalu man amana min ar-rijal, mwanamume wa kwanza katika umma huu aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotuelezea Mtume mwenyewe katika hadithi sahihi, sadaqani hina qultum kadhabta au hina kadhabani an-nas, amenisadikisha akanikubali pindi watu waliponikataa. Abu Bakr Siddiq ambaye nazala fihi ayatun kathira min alquran, zimeshuka aya nyingi za Quran zikimpa tazkia, zikimpa sifa, zikimtakasa, ikiwemo qaulu Allahi ta'ala thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Thaniya ithnain, wa pili katika wale wawili, idh huma fil ghar, Walivyokuwa wamejificha katika pango, Abu Bakri wakawa wamekaribiwa na kuonekana na Makuraish. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau mmoja wao, lau nadhara ila qadamaihi la absarana, lau atatazama miguu yake, angeinama chini tu, angeangalia chini, basi angetuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Aba Bakri, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, una nini? Wadhania nini? Watu wawili Allah ndiye watatu wao. La tahzan, usiwe na huzni, inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja nasi. Maulama wa aqida wanasema ni maia khasa, kuna maia amma na maia khasa. Yuko nasi, atuhifadhi, atulinda na atunusuru. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Mtume yuko radhi naye. Ha huwa Siddiq alladhi law wuzina imanuhu biimani ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lau imani yake ingelipimwa na umma mzima ingelilemea kwa uzito wa quwwati imani Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hadha as-sahabiyu al-jalil aliyejitolea mhanga nafsi yake na mali yake min ajli himayati din, kwa ajili ya kuihami dini hii na kuinusuru dini hii. Ulimwengu wa Kiislamu umejaa historia yake kwa mazuri ambayo hatuyawezi kuyataja katika khutba moja. Sahaba huyu jina lake maarufu ni Abu Bakri Abdullah bin Uthman bin Amir ibn Amru ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Murrat at-Taymi radiyallahu ta'ala anhu. Biikhtisar, hili ndilo jina la Abu Bakri as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, awwalu man amana min ar-rijal. Nazala fihi qawlu Allah ta'ala وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. هذه الآية الكريمة، هذه الآية العظيمة نزلت في أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. وسيجنبها الأتقى, ataepushwa na moto wa Jahannam na kila nifaqi na kila ubaya yule mcha Mungu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye aliyokuwa tayari kuitoa mali yake kwa kujitakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo katika tarikh, yauman min al-ayyam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoita sadaqa, alipoita watu kujitolea, jaa Umar radhiyallahu ta'ala anhu binisfi malihi, Umar alileta nusu ya mali yake akisema, leo hii nataka kushindana na Abu Bakri bal nimshinde. Fajaa binisfi malihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, madha abqaita li ahlik, umebakisha nini kwenye familia yako ya Umar? Qala abqaitu mithlah, nimebakisha mfano wa mali hii. Thumma jaa as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu qala abqaitu Allah wa rasulahu. Allahu akbar. Umebakisha nini? Asema nimebakisha Allah na mtume wake. Akhraja jamia ma kana yamliku min malihi, mpaka mzee wake Abu Kuhafa ambaye alikuwa ni kipofu, watoto wake walimuuliza, baba yenu alipohama kutoka Makka kwenda Madina aliwachia nini? Watoto wakadanganya, wakachukua vijiwe wakavitia katika tundu au katika sehemu ambapo alikuwa baba yao au mwanaye akiweka mali. Akamwambia ametuachia hizi dananir au darahima. Fajaa falamasa biyadihi wa huwa kafifun a'ma, akaja akagusa ile sehemu akiwa ni kipofu, akaona kweli Kuna vitu fulani pale akidhania ni dananiri na darahima, kumbe lam yubqi lahum shay, hakuwaachia chochote, ametoka mwenyewe na mali yake kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani atakayekuwa mfano mwayo? Nani atakayelinganishwa na sahaba huyu? Nani atakayeweza kumfikia martaba na manzila ya sahabi huyu? Hakuna, hakuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kuchomoza jua hadi kuzama kwa jua sijaona mtu ambaye kwamba ni khairun min Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Aba Bakr miongoni mwa manaqib ikhtiyarahu au ikhtarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liimamati nnasi fi maradhihi, Mtume hakuona mwingine, alimchagua alipokuwa ni mgonjwa maradhuhu al-akhir, ya kwamba Aba Bakri asalishe. Mpaka katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikia sauti ya mtu anayesalisha sauti kubwa, akatoka huku akijisukuma sukuma min shiddati almarad, akamwona ni Umar, akatingisa kichwa asema la la la, yaba Allah walmu'minuna illa Aba Bakr, yaba Allah walmu'minuna illa Aba Bakr. Allah atakataa kabisa, akataa na waumini pia watakataa, hawataongozwa na yoyote baada yangu mimi illa Abu Bakr Siddiq, pamoja ya kwamba ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim min tariqi Aisha radiyallahu ta'ala anha, na imekuja hadithi hii ni hadith mutawatir, imepokelewa na masahaba mbalimbali. Alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ishtadda alayhi almarad, akawa anahimiza ya kwamba awasalishe as-Siddiq. Rajaathu Aisha wa Hafsa miraran, Aisha na Hafsa wake za Mtume hawa wakawa wanamregelea mara kwa mara, wakimwambia Abu Bakri sauti yake niko chini, mwache Umar asalishe, sauti yake ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anakariri anawaambia mara kwa mara, muru Aba Bakri falyusalli binnas, muru Aba Bakri falyusalli binnas, amrisheni Abu Bakri aswalishe watu. Kwa hivyo Mtume ameridhia uongozi na khilafa wa Abu Bakri kabla au baada, ishara hii baada ya kwamba ameridhia atuswalishe. Sasa ikiwa Mtume amemridhia Abu Bakri awaswalishe, atakosa kumridhia khilafa, atakosa kumridhia uongozi? Ya aba Allah walmu'minuna illa Aba Bakrin. Na katika athari nyingine, haraka yadahu, Mtume ametikisa mkono wake ishara ya kukataa. Waqala liyusalli binnas ibnu Abi Quhafa, awaswalishe watu si mwingine ni Ibnu Abi Quhafa, Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na katika riwaya ya aba Allahu walmu'minuna illa Aba Bakrin. Soma kitabu Ma'arij al-Qabul bisharhi Sulam al-Wusul lilimam al-Hafidh al-Hakami rahimahullahu ta'ala, kitabu alichokisifu mmoja katika wanazuoni wakubwa Ustadh Dr. Salih Al-Usaimi hafidhahullah, asema ni kitabu ambacho kimekusanya dalili nyingi mno katika masail aqida, masail aqadia. Soma kitabu hiki kwa kuwa kimebeba adilla mbalimbali. Abu Bakrin huwa a'lamu annas fi hadhihi al-umma ba'da rasuliha sallallahu alayhi wasallam, ndiye mwanachuoni mkubwa wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya Mtume. A'lamu nnas as-Siddiq, a'lamu nnas, mjuzi zaidi ni Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس فقال إن الله تعالى خير عبدا بين الدنيا.
Wa baina ma indahu fakhtara ma indahu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mja wake achague baina ya dunia na baina vile ambavyo viko kwa Allah. Yule mja akachagua ma inda Allahi azza wa jalla, yale ambayo yako kwa Allah. Fabaka Aba Bakrin faajibna libukaihi, Abubakari akalia, tukastaajabu kwa kilio chake, tukashangaa. Inna Allaha khayyara baina ad-dunya wa baina ma inda Allah fakhtara al-abdu ma inda Allah. Waliokuwa mbele ya Mtume masahaba hawakufahamu ni nini. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akalia kama alivyolia ilivyoshuka qaulullahi ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Lamma nazalat hadhihi al-aya, iliposhuka aya hii Abu Bakri alilia mno mpaka watu wakamshangaa. Aya hii inazungumzia ushindi, nasrullah na fathi Makka. Wewe walia, asema wallahi, na hapa kwa Allah, haikuwa aya hii illa isipokuwa ni na'yun an wafati rasulillah, inatupa habari kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kila kinachokamilika kinamalizika, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu. Fabiitmami hadha ad-din wa dukhuli an-nasi fi dini llahi afwaja ni alama ya mauti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hina dhalika abqa alqaum, watu wengine sasa ndio wakaanza kulia huznan, lakini mwanzo hawakufahamu. A'lamu nnas Abu Bakrin faajibna libukai, tukashangaa kwa nini Abu Bakri walia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea an abdin khuyira fakhtar qala fakana rasulullahi almukhayyar wa kana Abu Bakrin a'lamuna. Allahu akbar! Akawa Mtume ndiye aliyeambiwa achague na Abu Bakri ndiye akawa ndiye msomi wetu, ndiye mjuzi wetu, aliyeelewa hilo mwanzo kabla ya mtu yoyote. Ibadallah, Abu Bakrin huwa afdalul ummati ba'da nabiyiha, ndiye mwanadamu bora wa umma huu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فنخير أبا بكر ثم عمر ثم عثمان بن عفان. Asema tulikuwa tukikaa tukisema ya kwamba mbora wetu katika umma huu, na mtume yupo hai, wa rasulullahi hayyun, katika lafdhi ya hadithi, mtume yuko hai, tukisema mmoja wetu au mbora katika umma huu ni Abu Bakr, kisha tukisema Umar, kisha nani? Kisha Uthman, alafu baadaye twanyamaza, thumma naskut. Na mtume yupo hai. Ikiwa mtume jambo hili linasemwa yuko hai, alisikia na amenyamaza, maana yake ni kweli. Na hii ni sunna kama wanavyosema ulama alhadithi, sunna ya takriria. Chochote kilichozungumzwa kilichofanyika mbele ya hadhara ya mtume na mtume hajakataza, hakusema la, bal aqarra dhalik, amekiri hilo mtume sallallahu alayhi wasallam biafdaliyatihi radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakr ayuha almu'minun shahida lahu an-nabiy bil iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshuhudia kwamba ni mu'min, ana imani. Sasa ikiwa mtume anatoa ushuhuda wa kwamba Abu Bakr ni mu'min, je, yamdhuru maneno ya Khomeini na maneno ya fulani wa allan? La yadhuruhu, la yadhuruhu na'iq, hatadhuriwa na maneno ya yoyote mwenye kumtukana au kumlaani. Watengeneze makeki waseme Abu Bakr fi nar, watengeze majibo yao wayaite Abu Bakrin, walete tawili za Qur'ani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Wanasema al fahsha'i ni Abu Bakrin, wal munkari Umar, wal baghi Uthman. Watafsiri watakavyotafsiri ahlu tughati wadhalala wa ahlu lfujur walkufr wannifaq, Lakin la yadhurruhum dhar, hakuna yeyote anaweza kumdhuru. Bal imani ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ameishuhudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume tunafahamu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tegeni sikio msikilizeni hadithi hii, hadith adhim, hadith sharif, hadith ambayo ndani yake kuna muujiza adhima. Amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Sa'id ibn al-Musayyib wa Abi Salama Abdurrahman أنهما سمع أبو هريرة رضي الله أو أبا هريرة رضي الله عنه قال. Abu Sa'id ibn al-Musayyib na Abi Salama Abdurrahman walimsikia Aba Huraira asema, bainama rajulun yasuqu baqaratan lahu, kuna mtu ambaye alikuwa anamsukuma au anampeleka ng'ombe wake, yasuq qad hammala alayhi, yule ng'ombe amembebesha mzigo mzito, ng'ombe abebeshwa mzigo. Iltafata ilayhi albaqara faqalat, yule ng'ombe akamgeukia yule aliye anayemsukuma anayemburuta akiwa amembebesha mzigo, inni lam ukhlaq lihadha walakinnani khuliqtu lilharth. Allahu akbar! Ng'ombe aongea, innani lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kubebeshwa mzigo mzito kama huu, mimi nimeumbwa kwa ajili ya nini? Ya kulima. Wale walio mashamba huona ng'ombe namna wanapomtumia juu ya kusaidia kulima. Innani khuliqtu lilharthi. Faqala an-nasu subhanallah taajuban wa fazi'an abaqaratan tatakallam. Waliposikia watu maneno yale wakapiga tasbihi wakishangaa na kushtuka, yani ng'ombe anaongea. Sahaba fazi'u wataajabu kama taajabna al'an au taajaba ba'duna al'an, kama tulivyoshangaa ng'ombe aongea. Wacha ng'ombe, hata riwaya inayofuata mbuzi, mbuzi aongea, na dhibu aongea, mbwa mwitu alipomvamia yule mbuzi, kisha mwenyewe akaja akamwokoa mbuzi. Yule mbwa mwitu akamwambia, haya, nani atakayeweza kunilinda siku ambayo kwamba nitakuwa peke yangu nitamvamia? Mbwa mwitu takallam wa baqaratun tatakallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa inni u'minu bihi wa Abu Bakr wa Umar. Allahu akbar. Haya maneno nyinyi mwashangaa kwa kuwa mwayasikia ng'ombe aongea. Abu Bakar alikuwa hayuko hapo, asema fa inni u'minu bihi, mimi mtume naamini maneno haya, na Abu Bakr yu'minu bidhalik, nabii yashhad lahu bil iman, na Abu Bakr yu'minu bidhalik, anaamini hilo, na Umar radiyallahu ta'ala anhum wa an ashabi rasulillahi ajma'in. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ayuha almu'minuna ibadallah, min manaqib as-Siddiq رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بشر له بالجنة. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimbashiria pepo sehemu nyingi mbalimbali katika sunna zake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam ijtamaa huwa wa ba'dhu ashabihi faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum al-yawma sa'ima, Nani kati yenu nyinyi aliamka amefunga somo ya sunna? Umeamka tu leo nafunga. Qala Abu Bakrin ana ya Rasul Allah. Abu Bakri nasema ni mimi, ewe mtume wa Allah. Man at'ama minkum al-yawma miskina, nani kati yenu nyinyi aliyemlisha maskini leo hii? Isma'u ya ra'akum Allah. Man at'ama minkum al-yawma miskina, madha qala as-Siddiq? Ana ya Rasul Allah, mimi nimemlisha maskini leo. Man zara minkum al-yawma marida, ana ya Rasul Allah. Allahu akbar. Innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, walikuwa wakikimbilia katika mambo ya khairi, yusari'una fil khairat. Man zara minkum al-yawma marida, nani aliyemtembelea mgonjwa? Asema ana ya Rasulullah. Man atba'a minkum al-yawma janaza, ha, man atba'a minkum al-yawma janaza, nani aliyeifuata jeneza leo mpaka ikazikwa ikastiriwa? Qala ana ya Rasulullah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam majtama'na fi imri'in illa kana min ahli al-janna. Allahu akbar. Haya mambo hayajumuiki kwa mtu kwa siku moja, mambo madogo sana, madogo sana, mepesi, lakini kwa yule ambaye Allah aliyemfanyia wepesi. Haya mambo hayakusanyiki kwa mwanadamu mu'min kwa siku moja, isipokuwa anakuwa ni mtu wa peponi. Nani kati yetu sisi ashindwa kufunga? Tasum yauma al-ithnain, tatasaddaq walau bi shay'in qalil, japo kitu kidogo, toa sadaqa. Zur maridan, si lazima wamjua. Wagonjwa tele majumbani, hospitali, nenda kwa general. Atbi' janaza, sali msikiti Nuru, sali wapi, uliza wapi kuna jeneza. Arba umur law ijtamaat fika, lau zimejumuika mambo haya kwa siku moja kwako wewe, basi insha Allah min ahli janna. Abu Bakr kana sabaqan fi dhalik, akawa ametangulia katika hilo. Fabasharahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil janna. Si hapa tu, bal Abu Bakr mtume alibashiri ya kwamba ataitwa katika milango yote ya peponi. Allahu akbar, jamii abwab aljanna. Qala arju an takuna anta ya Aba Bakr, nataraji wewe utaitwa kwenye milango yote ya peponi. Nani kati yetu sisi ambaye ana yaqini na dhamana ya kwamba ataingia peponi? Vaa kilemba cha green, vaa cha yellow, vaa cha blue, vaa cheusi, vaa cheupe, kilo 5 kilemba haijakupa wewe bishara ya kwamba wewe ni mwema waingia peponi. Lakini hawa ashabu Rasulillah, Abu Bakr Siddiq ala alkhusus, mtume anambashiria pepo. Sikiliza hadithi hii ambayo ni hadithi ndefu, lakini nitazungumzia tu mahallu shahid. Alipokea Imam al-Bukhari wa Muslim عن سعيد بن المسيب قال أخبرني أبي موسى أو أبا موسى أبو موسى الأشعري، أخبرني أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أنه توضأ في بيته فخرج فقلت. Abu Musa al-Ash'ari siku moja alitawadha kwake nyumbani akatoka akasema, la alzamanna Rasulallah wala akunanna ma'ahu yawmai hadha, leo nitajilazimisha kukaa na mtume na nitakuwa naye siku nzima ya leo. Angalia watu walivyokuwa na mahaba ya kujilazimisha na mtume wao na kujilazimisha na mwalimu wao, wataka ilmu. Leo nani yuko tayari kujilazimisha kukaa na shekhe? Hakuna. Wala kuwahudumia mashekhe pia hatutaki, wala kuwatembelea mashekhe pia hatutaki. Sasa ilmu mtaipata vipi? Leo unasikia mwanachuoni fulani alikufa, kana mulaziman li sheikhihi, kana mulaziman li sheikhi, alikuwa yuko naye sambamba. Anas ibn Malik mpaka akaitwa khadimu Rasulillah, amtumikia mtume akimwekea udhu na mswaki wake. Hivi ndivyo watu walivyopata ilmu, ndivyo walivyopata baraka, thamara ya ilmu. Hata ziyarat alulama hatutaki wala kuwajulia hali zao. Hii ni makosa ndugu zangu katika imani, ni taksir.
Yule bwana Abu Musa asema leo nitajilazimisha, niko na Mtume Benet, siondoki. Qala fajaa almasjida, Abu Musa alipotawadha akaja msikitini, ay Masjidi Nabawi, akamuulizia Mtume, faqalu kharaja wa wajjaha hahuna, ametoka na ameelekea huku, ameelekeza alikoelekea. Fakharajtu ala atharihi asalu anhu hatta dakhala bi'ra Aris, nikamfuatilia nauliza Mtume kaingia wapi, kapita wapi, mpaka nikaambiwa yupo katika maeneo ambapo kulikuwa kuna kisima linaitwa Bi'ru Aris, yani kama kimtaya au ni sehemu ni hayu. Sasa kuna kisima ikawa ni maarufu ala hadha. Fajalastu inda albab wa babuha min jaridin, nikakaa kwenye mlango na mlango wake ulikuwa ni jaridi nakhlin, yale mtende. Kama tunavyojua ya kwamba zamani nyumba za zamani nyingi hasa vijijini au katika visiwani hutengenezwa kwa milango yake kwa nini? Kwa minazi, jaridi nakhlin. Hatta qada Rasulullahi hajatahu fatawaddaa, mpaka Mtume akakidhi haja yake aliyokuwa naye, akatawadha, akakaa kwenye kile kisima au akaelekeza mguu wake kwenye kisima, wakashafa an saqaiha. Qala fasallamtu alayhi, Abu Musa asema nikaenda nikamsalimia. Thumma insaraftu fajalastu inda albab, kisha nikaondoka nikakaa kwenye mlango. Faqultu la akunanna bawaba rasulillahi alyawma, leo mimi ndio nitakayekuwa bodyguard wa Mtume leo, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Fajaa Abu Bakrin fadafaa albaba, Abu Bakri akaja akabisha mlango. Faqultu man hadha, Aba Musa akamuuliza, si ndio bodyguard yeye? Hawa nani? Qala ya rasul, qal Abu Bakrin. Faqultu ala rislik, sema mimi ni Abu Bakri. Ambia basi taratibu, usiingie kwanza, leo kuna bodyguard hapo, mambo ya kuongea ovyo ovyo. Ala rislik. Thumma dhahabtu faqultu ya rasul Allah, nikaenda nikamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, Abu Bakrin yastadhin, Abu Bakrin anaomba ruhusa, anaomba idhn. Faqala sallallahu alayhi wasallam, idhan lahu wabashirhu biljanna. Allahu akbar. Idhan lahu wabashirhu biljanna, mpe ruhusa na umpe bishara ya pepo. Faaqbaltu hatta qultu li Abi Bakrin udkhul wa rasulullahi yubashiruka biljanna. Nikatoka nikaenda mlangoni kumwambia ingia, na Mtume wa Allah anakupa bishara ya nini? Bishara ya pepo. Je, baada ya haya, huu ni mtu wa kutukana kweli? Huyu ni mtu wa kulaaniwa au ni mtu wa kupendwa? Ni mtu wa kuenziwa? Ni mtu wa kubebwa? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu si mtu mdogo huyu, khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Dini ya Allah isingetufikia leo hii ila kwa kusimama yeye na kuisimamia dini, kama wanavyosema salafu salih, inna Allaha nasara hadha ad-din birajulain. Ha, man huwa? Khomeini? La. Inna Allaha nasara hadha ad-din, Allah amenusuru dini hii kwa watu wawili, Abu Bakr yawm ar-ridda, Abu Bakr as-Siddiq pindi watu waliporutadi baada ya mtume kufa, kuna baadhi katika kabail al-Arab imtanau au manau an adai zakat, wamekataa kutoa zaka, wakasema hii ni mali ilikuwa ikutolewa wakati wa mtume, baada ya mtume kufa hatutoi tena. Faqala wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakat, nitapambana na yeyote atakayetofautisha baina ya sala na zaka. Wallahi law mana'uni iqalan au anaqa ba'irin kanu yuaddunaha inda rasulillahi laqataltuhum ala man'ihi. Umar pamoja na ukali wake na shida yake asema atuqatiluhum waqad qalu la ilaha illa Allah, wao na washasema la ilaha illa Allah. Qala na'am, la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakat, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam.
Wazakatu min haqi lislam. Ndo pale Umar naye akapata nguvu akaungana naye. Mtu wa pili Alimami Ahmad rahimahullah, yauma mtuhina bikhalqi lquran, siku aliyopewa mtihani mkubwa akapigwa viboko ili aweze kutamka aseme ya kwamba Qur'an ni makhluq, lakini akashikilia msimamo wa masahaba na Mtume na tabi'in bi anna alqur'ana kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, ghaira makhluqin, na wala hayakuumbwa. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، اجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان والنفاق، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.